Na wakazi wa eneo la shamba la Nkeresuna Meto lililoko mpakani mwa Kajiado Magharibi na Kajiado ya Kati wameelezea masaibu yao kufuatia mzozo wa mpaka. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wao Ibrahim Osoi, wakazi walimtaka gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kuingilia kati mzozo huo na kutafuta suluhu ya kudumu na kuhusisha masavea wa serikali. Inadaiwa kwamba baadhi ya masarvea ambao wamekuwa wakihusishwa wamechangia katika mzozo huo, na wakazi hao wametakiwa kuwa na subra pia wakati suluhu inatafutwa.
Tumekuja leo kwa sababu ya mzozo ambayo tuko nayo tangu jadi. Mpaka ule tunaozungumzia ulianzia mwaka wa 1968, na mababu zetu walituachia hiyo kama donda sugu ambayo kwa kizazi hii yetu tunataka kuimaliza kabisa.
Na hapa tukiwa hapa tumesozana na ndugu zetu hapa jirani kwa muda mrefu sana, lakini upande yetu ndio iko na utulivu zaidi. Wale wanakuja kila mara kwa kila mara wakitaka vita, lakini sisi tumesema hatutaki vita. Sisi tunataka imani ipatikane na hapa ipitwe kwa njia ya haki na ukweli, tupate haki yetu na wao pia wapate haki yao. Tusipate hata mmoja ambaye anajaribu kuchukua haki ya mwingine, maana ardhi haiwezi kuwa mchezo ya kuchezea kila mwaka, miaka nenda miaka rudi, tukichezea upande ya ardhi, ikisemekana huku ni kwetu, pale ni kwetu. Hiyo ndio inatuletea shida.